Very inspiring story to make sure mko best. Hata ukisikiliza unasikia yenyewe hapa yenyewe, Official Youth Voice mumecheza kweli WaksTikiTaka.
Tunasikia huyu alikuwa makanga, umesikia sasa ametoka kutuambia alikuwa ananyoa. Bro, umepitia vitu mingi kwa hii life, but you see the beauty of it ni nini?
Yes.
Cheki venye umeinspire watu. Hata nani amesema, Pinches amesema, the only thing umebakisha sasa ni kuona tu Arsenal ikiwin EPL.
Champions League.
Umeona kila kitu kwa hii dunia.
EPL nimeona tukichukua unbeaten, sasa Champions League kidogo kidogo imetutoka.
Champions League ndio umebakisha. Anyway, point is bro, umejionea ya kutosha kwa hii world. Arsenal tu ndio inakuangusha sasa, ufurahi.
Kabisa.
Yes, I am.
Muo fire. So wadau, pia leo tuko na interview moja amazing sana. Guest ako in the building, lakini sisi wakikuja wakwagi ma guest, they become part of the show.
Yes.
So tunapelekana step, si ndio?
Tunabonga story. Yes, I am.
Atupigie story yake pia atumotivate na atujenge, si ndio?
True that.
Sasa kizungu mnasemaga without further ado or much ado, eh?
Yes, without further ado. Without further ado.
Oh, kabisa. Sasa mzee huku unajiintroduce. Jiite vile wewe unataka kujiintroduce.
Thank you, Shatta. Kwa majina mimi naitwa Chairman Jimal. Mimi ni chairman wa 3. Mimi ni boy nimelelewa Urush. But nimekuja nikafanya investment South C. Baada ya mapero kuniambia nini nikafanya mambo ya aviation na hizo vitu zote wakanichangia. Mimi naye nikaingia kichaka nikafanya nini? Nikachukua hiyo ngiriso nne nikanunua nayo kawangora moja kama 3 moja mzee, ndio nikaingia industry.
Ngoja kidogo.
Ngoja.
So
Ngoja.
Umesummarize vitu mingi, lazima turudi nyuma kidogo.
Ati ngiri ngapi bro? Wewe ulikuwa na guts 400,000. Walikuwa wanataka ukuwe pilot. Hata umeenda sana lakini turudi nyuma kidogo.
Turudi hapo. Aya, umesema umegrow wapi?
Nimegrow ya Urush hapo Grao, nimesomea huko primary, secondary nikasomea Olkejuado na life sasa nikakuja nikaianzishia baada ya madhe kam South C, life tukaanzia hapo South C sasa.
Umesomea huko pia? Aha.
Baada ya madhe kuona hizo mandege zinaburuka hapo Wilson akakuwa na hope na mimi.
Ala. Akaamua mtoto aende aviation asome.
Akaamua niende aviation, kumbe ajui mimi niko na ndege ya chini.
Ala.
Yeah.
So ili happenaje hiyo situation that sasa mother ameamua ni aje, buda wewe mimi nataka ukuwe pilot, nenda usome.
Yeah.
Wamekuchangia mpaka school fees na wakakupea. Wewe kwa mind yako ulikuwa unataka kufanya nini? Juu walikuwa wameconsult about aviation.
Hawako wameniconsult na ndio maana nasema hata mambo wakati mingi hata kama saa wakati kama hii mimi mtu wangu siwezi mwambia kitu yenyewe anataka kufanya kwa life, acha ajifanye kitu yenyewe roho yake inapenda. So mimi nikadecide nikajiambia, jamaa wewe fanya kitu yenyewe roho yako inapenda.
Inapenda.
Napenda.
Nikimaliza form 4 hivi pale Shell petrol station Wilson, na madhe amekaa hapo hivyo akaniambia ni aje ndio ile chuo pale ndani. Nikamuuliza pesa iko wapi, akaniambia ndio hii.
Aya.
Nikamwambia nipatie nika bank. Hapo ndio sasa tulikuwa napeana story. Tukajamiana, akaniambia nimeingia job ya Mamongiki. Dakika kidogo nikanunua matri yangu, nikaanza wera. Nikakuwa Concord kwa hiyo matri yangu for 2 years with a good discipline.
Sasa Yes.
Nikiishi ndani ya KSQ.
Aha.
Kamaliza hapo, baada ya 2 years nikanunua ka 33 sita moja safi, nikakuwa kadere sasa.
Ah.
Wa kusukuma Rongai Tao.
Wait a minute, ulikuwa makanga. Huko unataka kukuwa dere kwa hiyo nganya yako?
Sikuwa na experience, nilikuwa young, nilikuwa experience yangu iko less sana, alafu siwezi pata hizo madocument na hizo ma frustration zote.
Oh, okay.
So naona afadhali nibaki pale kwa Concord. Unajua Concord unakuwa kibenje. Wewe ndio unakuwa unashika hii do yote ya hii gari yako.
Yes.
So per day unajua ile do yenye
Unaokota.
Unaokota.
unaokota. Na hapo ndio pia unapata experience yako.
Challenge kweli. Challenge gani ilikuwa hapo ukiwa Concord kwa gari yako? Challenge gani ulikuwa unapata sana? Maybe mtu abiria anakuja na kuongelesha mbaya, unashangaa wewe.
Bro, challenge hata kuongelesha mbaya si hiyo si mbaya. Mavako jo. Mabeste kukalia kiti bure kuchoma. Na huwezi mwambia mdosi amesema juu anajua wewe ndio mdosi wa hiyo gari.
Wewe ndo
So unaenda pata ukishikisha kutoka South mpaka Tao umebaki na 70 bob. So unajiuliza kwani nimebeba waseni kama walikuwa wanaenda private. So mpaka nganya yangu ya kwanza nilikuwa naitanga private. Because sasa nilikuwa naona nachoma vitu mingi.
Vitu mingi.
Nachoma vitu mingi, lakini wakati na bambo pale Nyayo pia nawaambia pia
Wajangie.
Wachangie.
wachangie pia because vitu zilikuwa zinaenda vizuri hapo pia. Pia kagari pia kwa gari kama mzee sana KL 004P.
Kweli. Mpaka unakumbuka number plate.
Ilikuwa hiyo ni ya legend.
Hey, ya kwanza.
Yes. Hiyo haiwezi kosa kujulikana.
Ulipa kubali ama ulipeanaga?
Saa hii mpaka saa hii iko kwa route inalea
Aya.
Aya.
mavijana.
Ah.
Mavijana wangu wengine wa car wash ndio inawaleanga kaya mbogi tu.
Okay.
Because lazima ni give back to them because currently saa hii niko na ma3 zaidi ya 32 kwa barabara.
Yeah, man. Eish.
I'm currently the chairman wa Sacco sita hapa Kenya, wa Arbab, Tel Aviv, Express Prestige, MR. Zote sita ziko tu huku zinakimbizana.
Kweli.
On the other side, nikaelectiwa nikakuwa chairman wa national. Bado nikakuwa kwa hii mambo ya BRT buses. So nime rise from 18 years to where I am today, 31 years. That is around 13 years kwa industry ambaye sijafanya kitu yoyote. Sijategemea university ama kitu yoyote.
Kweli.
Wow.
Ni hard work tu hapo hivyo, unapiga shughuli asubuhi mpaka
Jioni.
Jioni.
jioni, na ni mathree imenilea mahali nimefika leo.
Passion yako na mathri ilitoka wapi? Juu wenyewe vile unazifanya uzifanye kama biz pekee.
Mi
Ndege ya chini.
There has to be something that is pushing you.
Ulikuwa unaona kaa ni ndege.
sisi kwetu tuko watu 14. 10 boys, 4 girls.
Kama kwetu.
Budangu naye anaamini masomo sana.
Ehe.
Naye kwa familia mzima mimi ndio siko kwa hiyo form. So na mimi ndio nilikuwa chopisa kwa wote.
Ehe.
So na yeye ndio alikuwa ananitegemea, huyu jamaa atakuwa mtu mmoja mtrue sana, pilot na ni hizo vitu zote.
Eh.
Juu hata kuendesha tinga tinga nikiwa kwa hivyo Kajiado kwa familia yake, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza nikiwa young na hizo vitu zote. Sasa alikuwa anaona niko na passion ya kufanya hizi vitu.
Okay.
Kumbe hakuwa anani understand, hajai ni consult ati anataka nikuwe pilot.
Eh.
So tukiwa tumehamia South C, kila saa anashinda akiangalia juu, ananiambia, "Bro, mtoi wangu, nataka uko na sukuma hizi vi."
Hizi vitu.
Vitu.
Ai, mimi nikiangalia hivi naona hapo hakuna hopes.
Eh.
Nikajua changeni kwanza, tajua vile tafaa.
Tafanya.
So pressure yenye nilikuwa nayo ni kupata ile do kwa mkono.
Ah.
Ndio kwanza nichukue ma3.
Kweli.
Nilikuwa nisha I already ma3 na hiyo kutoka hiyo wakati nimemaliza form 4 hapo November, December, January, February, wakiniambia nikafanya computer schools, mimi nimekataa.
Yes.
Nimefanya nini? Nimekuja kusukuma mambo ya, nimekuja kuangalia ma3 ni gani inauzwa na hizo vitu zote. So I think story itaanzia from that position sasa.
Hey, noma tena sana.
Kabisa. Safi kabisa. Wadau mmeshasikia introduction.
Hey, makanga baba.
At least kuna mtu mwingine ashakuwa makanga huku na amemake it.
Unajua watu tunaenjoy boy child hapa. Yeye ndo alikuwa makanga na tupiga story yake, so tumepata inspiration nyingine
Sure.
Au sio?
vile inafaa.
Mumeona kuna hopes.
Lakini huyu amesukuma sana. Country bus si mchezo. Huko hakuna AC.
We, huko hakuna baba.
Ni vumbi kwanza inakupiga.
We, huko ni ngori.
Usipojiamini, that's the end of it.
Eh.
So ndio nichaguliwe ni ile wakati yenye Uhuru alikuwa ameleta mambo ya cashless system. Ilikuwa kitambo sana hiyo wakati Kidero ndio alikuwa ameapproachiwa mara ya kwanza kuwa governor.
Yeah.
Uhuru pia alikuwa the first time. So hapo ndio nikaambia majamaa hapa juu nikaa tunachezwa hapa.
Chezo. Ehe.
So nilijaribu kuonesha watu the way out na hizo vitu zote, na watu wakasema, "Hey, na huyu chali anaweza fanya kitu ya maana sana."
Kweli.
Na hiyo wakati ndio kulikuwa na hiyo mambo ya Mungiki ilikuwa high level na hizo vitu zote.
Ah.
So ilikuwa ni kujiamini. Ndio hapo hivyo tukaenda Kasarani, tukapiga election yetu safi, tukapewa kiti.
Okay.
So things started going good now from that position.
Hiyo ya Kaso ulipatiwa kiti ya?
Vice chair.
Eh.
Yes.
Work nationwide.
You are nationwide.
Okay.
Yes.
Ala.
So juu alikuwa anaona yenyewe najua a lot of things na nilikuwa nimejipatia passion yangu.
Eh.
Unajua kuna kitu poa kama ile unajua yenyewe chuo nimekataa. Hii ndio wera.
Eh. Eh.
Lazima uchukue so serious.
Kweli.
Na repercussions zilikuwa gani, especially with mapero venye ulienda ukabuy nganya?
So especially kwanza mimi ni Msomali na ma parents wangu, na hiyo wakati ya kuwa na Wasomali ati wako kwa industry.
Yes.
Mungiki naye imehit. So wameona ni kama mimi nimetupa mbao kuruka. So walikuwa wananiambia, sasa wewe umeanza kuingia kwa biashara chafu.
Magroups.
Sasa ni mishahara gani utakuwa unapata ya mbao mbao ndio utakuwa unajiraise nayo na hizo vitu zote. So walikuwa wamesha lose hope na mimi. Wengine anakaa ni kana nilaani. So at the end of the day mimi nilikuwa nafanya kitu roho yangu
Inapenda.
Inapenda.
kidogo kidogo ananiona na nini mambling kwa meno, chain, nywele nimepiga dye.
Kama DJ Rambo.
So anaona chali yenyewe ameenda.
Ehe.
Huko kwingine nayo watu wameshashika dini.
Eh. Eh.
So mimi ndio nilikuwa the awkward person in the family, in the entire family.
Wow.
Yani 14 kids.
Black sheep.
Yani mimi nilikuwa dunia yangu. Lakini thanks God leo yenyewe she really feels proud of me, yeah?
Yes. Wow.
Kabisa.
Every now and then tukikaa chini anaambia mtu afanye kitu yake
Inapenda.
Inapenda.
inapenda. Nikuja kwa nyumba wanakula mchele, mimi nataka sembe. Yani mimi nilikuwa na issue zangu tu mimi yani personally.
Black sheep.
But they never understood me, but nowadays wanani understand, wanaona mkutano bila mimi hakuna mkutano.
They do.
Hakuna mkutano.
Mkutano.
Hakuna mkutano. So mavijana mali wako, mimi kimoja naweza taka kuambia ni wajiamini. Despite wale ambao watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, wewe kitu roho yako inapenda wewe enda ufanye. So leo hiyo ukiamua unafaa kwenda uko na degree yako, usijipige kifua na degree. Degree si kila kitu.
Yes.
Wewe piga shughuli yenye unajua inaweza kuletea do yako ya mfuko na umalizane hiyo shughuli.
Kweli.
Pilot ni watu walipo zaidi ya ngiri 500,000 and above.
Yes.
But mimi niliamua kutema because hiyo si passion
Passion yako.
Passion yako.
yangu. Passion yangu ni ma3.
Okay.
So nikaekelea loyalty yangu yote, passion yangu yote wapi? Kwa ma3.
Wow.
Mama 3.
So hata kuna wakati ilikuwa inafika nilikuwa nashuka na mshahara 70 bob.
Eh.
The whole day unapiga shughuli, operations zinapigwa, unashuka na 70 bob. Uko na mama kwa nyumba. Saa 4 ni usiku, saa 4 usiku ndio hiyo uko pale Total.
Eh.
Car wash inataka do.
Kulikuwa na pressure mingi. Ndio pia ufike lazima pia ukuwe na sacrifice zinakupiga kuruka.
Ma stress.
Kweli. Yeah, man.
So si ati ni kuamka tu ukuwe tu Concorde for the sake of kuwa Concorde.
Eh.
Repercussion utapatana nazo, kulala stenje nazo utalala stenje yenye hata mwenyewe utataka kupenda.
Kweli.
Yenye ni frustrating zaidi kabisa ni Sansi alinibamba na nilikuwa nimevaa uniform ya Michuki yangu.
Eh.
Nikamuuliza sasa leo umenibambia nini juu ila siku alikuwa ananibamba juu sijavaa uniform. Nilikuwa na ile uhomi uhomi.
Eh. Eh.
Akaniambia mimi nimekushika sababu wewe ni mtu wa matatu. Ah, tangu hiyo siku nikamwambia wewe fanya hivi sasa kuanzia leo.
Eh.
Wacha tukue tunakula matatu kama chama.
Eh.
Tuache kusumbua? Tuache kusumbuana.
Kusumbuana.
Up to today I fight corruption na hawa masansi wa matraffic na hawa watu wote.
Kabisa. Ah.
Because najua tabia zao mali ziko. So mavijana wale kama wamejoin ukonkodi wakabambwa, wakaona job ni ya ufala wakaepa, hakunanga job rahisi dunia.
Eh. Mm. Kweli.
Hata job ya kwenda kuswim ni job.
Eh.
Yes, true.
So mtu asiende akasema mahali akasema ati mimi natafuta tu job mboka yenye ati iko safi. Hakunanga mboka safi.
Eh.
Wewe cha muhimu ni ile kuangalia after 3 years ndakuwa wapi na hii mboka. Hiyo ndio kitu ya maana sana. So mavijana, mimi kitu moja naweza taka kuambia. I think we are the second employer after the government in matatu industry.
Yes. Mm.
Na wale mavijana wote wale wananisikiza saa hii, jikakamueni. Saa 9 usiku ni zile masaa zetu za kuamka kwenda kupiga shughuli. Saa 4 usiku ndio tunarudi kwa nyumba. Hiyo yote tunafanya juu ya nini? Tunafanya juu tuache ma crime, tuweze kusustain familia zetu, tuweze kuwa watu mmoja important sana kwa society yetu.
Society. Mm.
So majamaa, tieni bidii. Because hata mimi mahali nimefika leo hii mpaka saa hii up to today, leo hata nimeamka saa 9 usiku kwenda kutafuta maziwa.
Kweli.
Sema tu nyinyi, hakuna mahali tunafaa kupumzika. The higher you go, bado unafaa kupiga shughuli ikae kama shughuli.
Kabisa.
Yeah.
Sasa tukuja hapa uliamua kupatiana do. Unaona matri ndio hizi. Kuna ngori za matri mingi kibao unapata kama matri liti ya chuma inalala. Sasa wewe ulifikaje point ukaamua ni aje watu wangu wa matri nitakuwa nawapea do. Nitakuwa nawapatia malon waende wajisustain, warudishe matri zao kwa barabara. Juu nayo hizi matri ukiangalia hata ukienda sema tu umeenda kwa bank tu ya kawaida, kidogo utambua hii gari yako ifanye valuation bro, hapa loan kidogo ngumu. Wewe ni nini kudrive ukaamua sasa mimi ndaanza kupatia watu loan za matri?
Shata, asante kwa hiyo. Kwa hii kampuni nilifungua 2 years ago inaitwa Huduma Credit, but operational imeanza last year November, whereby ni ya kufinance ma3 peke yake. Na ndio ni decide leo hii ni finance tu, nichukue license ya kufinance tu ma3 peke yake.
Mm.
Unakuja na logbook yako, gari yako imelala juu ya dimanga na kufinance na kula ka commission yangu ka 5%. Ni ile mali nilikaa chini kwa hizo sako zangu na wakati wa COVID.
Mhm.
Gari inalala juu ya 70,000 gearbox. Gari inalala juu ya insurance. To an extent that wanashindwa kujisustain.
Eh.
That's why most of the meeting hata nikiendanga nasema watu wa matatu ni poor millionaires. They have money but kukuwa na hiyo pesa kwa account ni ngumu, lakini ako na property worth about that money.
Eh. Mm.
So the funniest part is that leo hii hata sija advertise Huduma Credit ya matatu, niko na zaidi ya memba 110 na nimepatiana zaidi ya milioni 100 kufikia up to date.
Mm. Eh. Eh.
Nimeajiri watu zaidi ya 73 ambaye si ati watu wametoka kutoka kwa ma degree.
Eh.
Mimi nachukua ule mtu mwenye form 4 last year, fadhali nimlipe mshahara yake ya ngiri mbao ama ngiri 30, but ana understand nini anafanya na nimeshamtrain.
Eh. Mhm. Mhm. Kweli. Eh.
Mimi mwenyewe sijatrainiwa kupatia na do.
Eh.
Do ni nakupatia thao, utanirudishia ikiwa 1200. Hii si Shylock, hii ni microfinancing.
Eh.
Iko na percentage yake which is 5%. I'm the lowest in the industry.
Mhm.
Sasa ukiangalia vizuri, the reason why nikaamua kwenda kwa matatu industry ni ukienda Equity wanakuambia tunataka gari yoyote ya kutoka 2014 and above. Ukienda other microfinance wamejaribu sana, wanakuambia 2010 and above. And above ni mpaka 2022 ama up to where it is. But unakuja unaangalia sisi sasa Huduma Credit, mimi juu najua shida yule jamaa mwenye ako na kale kama kake ka 14 sita ka mzee.
Mm.
Mimi nachukua mpaka gari ya 1988. From 1988 up to 2022 where we are today.
Okay.
So hiyo gap ndio ilikuwa imeachiliwa sana. So other people like Shylocks walikuwa wametake that space kuumiza wasee wa matri. Mtu unasikia anakuja achukua ngiri, so within a month ama 2 month wewe unasikia mtu alipa 220. Unajiuliza kwani huyu jamaa anaenda kufanya job gani? Hata kama ni helicopter umekomboa huwezi kuget hiyo do na hiyo percentage hivyo.
Kweli.
So dakika mwisho nikaamua, wacha niweke hizi vitu saa kando, ni amue sasa kuweka akili yangu wapi? Kwa Huduma Credit ambaye ni ya watu wa matatu peke yake. Hapo na hapo ukitaka kujua appetite iko juu, nimeshawapatia figures, nimeshawapatia numbers. Unaona hii kitu imerise within a short time, ni kumaanisha there is a big gap yenye ilikuwa imeachiliwa. Na hapo ndo nimekuja nika fill in that space. Na hata mavijana wale wananisikiza na unasikia mtu akona kama ngiriso 2, ngiriso 3, unataka kubuy ma 3.
Visit tu ofisi yangu pale International Live House hapo Tao, Mama Ngina Street. Ukam tu sema unataka kuona chair, niko na ido fulani, ni finance ido fulani, na from that position we take position. So mimi kitu yangu, mi haja yangu kubwa ni ku make sure wasee wa mathree wana grow na wasirudi kwangu venye walikuwa wanarudi kwangu kuniambia chair tuokolee, chair mpaka insurance ya 7,000 mtu anakuambia niokolee. So things were going out of hand. Right now matatu peke yake Kenya mzima ni 275,000 matatus iko hii Kenya mzima. Nairobi peke yake tuko na 65,000 matatus. Zile zimelala ni zaidi ya 20K. Matatu zimelala tu, ziko kwa magarage, mtu ameweka kwa boma yake, wengine wanafugia paka kuku ndani. So hizo frustration zote ni kwa nini? Banks wa finance, microfinance wale wako wanakwambia wanataka maprado na Range Rover na V8. So ile gap imebaki ni ya mathree. Mathree akiambiwa anaenda kufinansiwa, unasikia wanakwambia the valuation yenye anaenda kufanyia kama mathree yako ni ya ngiriso 6 ama ya mita, wanakupatia ngiriso na mathree yako value yake ni ya mita, because what they don't understand the business. Mi sasa nikikuja kwa industry ya matatu, I understand the entire business ya mathree. So nikiamua kupatia hii mathree yako ya ngumu, for example, nikiamua kupatia, ukiamua kuleta valuation kama mathree yako ni ya ngiriso 5, mimi nikupatia 150 ama so mbili na ku understand. Utamu hiyo game yote ni juu wase wa mathree, watu wengi wetu hatunanga discipline ya kulipa do. So nimewekea gadget whereby usipolipa by end of the day gari inajizima usiku.
Usiku.
So kama for example umechukua ngiriso umeenda kwa gearbox yako, kila siku unafaa kulipa so 9. So kwa system naona gari imeanza kufanya kazi, by end of the day hujalipa, saa 6 usiku ukipeleka car wash ama ukipeleka kwa irori ama yard, asubuhi ukienda kugurumisha mpaka ulipe ndio ifanye nini?
Yard. Igurume.
Niamke.
Inaguruma.
Ile so 9.
So in that process hata fight na wao.
Okay.
So mtu anakuuliza wewe, noma si ya ngiriso, noma ni ya so 9, mbona usilipe so 9 yako?
9. Eh.
So utaenda pale hivyo kwa mama mbogo muombe ni aje, wewe nipe thao leo jioni narudi,
Rudisha.
Narudisha.
ndio gari gurume ifanye nini?
Iende job.
Iende shughuli. Lakini leo hii ati niamue ati kuwekea monthly ama weekly, huo mtu ni kama anataka kumchota gari.
Kweli.
Na mimi mahali nimefika kwa life yangu, siwezi kufika hapo. Mimi nataka kubuild jina kama chair. Nilete vijana wenye wako na ambition kwa ma3, ni walete wafanye nini? Wa rise.
Alright.
Wale vijana wenye wamekuja kwa group, my youth groups wameshikana, napata kuna ngiriso 6 wataka 33 sita moja safi ya 1.5, nakuja naambia majamaa ndawa finance, but 5%
Ndio yako.
ndio yangu.
Ehe.
So na finance na make sure nimewekea gadget na hizo vitu zote, shughuli inaanza. So far so good, nimefinance zaidi ya youth group, nimefinance zaidi ya youth group 6 ambayo wanapiga shughuli saa hii, area ya Kamu, area ya Starehe, na studies alisema tu vizuri vile kuna jam tao, hizi ma personal vehicles zinafaa kufanywa expensive, parking fee inafaa kufanywa expensive by Nairobi County.
Okay.
Public service vehicle zinafaa kuingia tao freely hata bila kulipa hiyo seasonal ticket because ina decongest the city. Hii gari imebeba watu 33, wewe ile Prado yako moja ama gari yako hiyo moja imebeba mtu mmoja, mama wako pia ametoka na gari yake ingine moja, nani ana congest the city? Na huyu dere wa ma3 yeye anaenda squad haraka amwage watu arudi mbio mbio, arudi wapi? Arudi Rongai, abebe watu wengine arudi. Umenipata?
Yeah.
So ukiniambia leo hii public service vehicle inaleta jam, then I think hatujatembea dunia. Dunia leo hii hata London ukienda kuleta gari Monday to Friday, personal vehicles town ya London is damn expensive. Unaambia wenyewe yule jamaa ni punk kuruka. Public service vehicle ndo zinaingianga tao Monday to Friday.
Friday.
That is the only way tunaweza decongest this city. Lakini leo ukiangalia economy venye ina grow, watu wanazidi kubuy magari. Kanjona imekaa chini na kubali tu kuleta majamaa wenye ma personal vehicles wapi? Tao. Hata hii expressway after 5 years utapata iko na jam juu. Because at the end of the day unaona ma KDG sasa ndio zimeanza kutoka. Inaenda mpaka stroke Z. At the end of the day utakuja utapata hizi numbers zinaisha as fast as possible. So in order for us to decongest the city, we need to start with personal vehicles. Wacha taxi na matatu, pikipiki, tuktuk, hizi public service vehicles ziingie wapi?
Town.
Mjini. Zilete watu, zirudi. That's why tuna try all our best kuleta vitu zinaitwa kama BRT na hizo vitu zote, ndio kutry kufanya. Ndio mtu asiseme ati yeye mathree ni chafu, siwezi panda mathree sababu mi upandanga, mi kwa gari yangu kunanga uchafu. So hapo ndo tunajaribu kuleta hizo ma BRT in order to decongest the city.